Sana.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Uko salama kabisa?
Niko sawa kabisa.
Kwa mara ya mwisho kuwa na wewe katika studio, Mheshimiwa Savula, ilikuwa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Mumias. Na kuka kuna stori mingi sana kutoka magharibi mwa Kenya kuhusiana na kufufua hiki kibanda cha Mumias. Na vile vile pia kuna mfadhili alijitokeleza pale Rai na kusema kwamba angelipenda kuwekeza pesa pale vile kufufua hiki kiwanda cha Mumias na kadhalika na kadhalika. Ambapo wewe vile vile pia ulikuwa na mkutano na Rai na Investments kuhusiana na ufufuzi wa kiwanda cha Mumias. Kwa hivi sasa mambo yako namna gani? Nasikia kumenyamaza mheshimiwa.
Actually hakuwa Rai, alikuwa Devki. Devki Investment.
Devkia, samahani Devkia.
Devki.
Ehe.
Bado tunamuongelesha tuone, kwa sababu ile tunataka Mumias Sugar ni moshi kutoka hapo, wakulima wafaidike na employees wafaidike.
Okay.
Lakini natumai hii tour ya rais tutajaribu kumuongelesha rais tuweke pesa pale Mumias, na sisi tuna propose kama wajumbe waweke emergency funding karibu ya 4 billion.
Okay. Okay.
Tulipe deni ya KCB, tumalizane nayo.
Ehe.
Tunataka tuone moshi ikiwaka Mumias.
Okay.
Na kwa hii supplementary budget rais akitukubalia, yeah, tuweke bailout.
Ndio. Ehe.
4 billion will be enough. Na tunaweka budget, tunaweza weka budget ya September hii, ya supplementary budget.
Ndio.
So we require bailout. Kama Devki hata itikia kurudi Mumias, tutafute mbinu. Serikali inaweza patiana bailout, national government.
Okay.
Alafu shares za national government zenye ziko Mumias Sugar Company zile 20% wapatie county government of Kakamega ilime, ipatie wakulima mbolea bure na seed cane bure, tufufue kiwanda ya Mumias.
Okay.
Hatutaki siasa Mumias Sugar Company.
Ndio.
Tunataka moshi toka Mumias. Hatutaki mdomo tu.
Kulikuwa na mgawanyiko, maybe labda mshakutana nyinyi kama viongozi kutoka upande wa magharibi mkazungumza ile swala kwa undani na kusimama kwa msingi mmoja kwamba nyote mnataka moshi utoke katika kiwanda cha Mumias.
Tumeongea kama wajumbe wale tunakaa National Assembly.
Okay.
Tumekutana tukaongea na tukutana tena tukapitisha mswada wa Sugar Act. Tumerudisha ile kitu ilikuwa inaitwa Kenya Sugar Board.
Ndio.
Imerudi. Tunangojea tu signature ya rais akitoka UK, akisha sign hiyo Sugar Board inarudi. Tutakuwa na Sugar Development Levy na Sugar Development Fund. Sugar Development Fund itapatia loans wakulima, sio Mumias peke yake, Nzoia Sugar Company, Butali, West Kenya wapande miwa. Na Sugar Development Levy itakuwa inakuwa na pesa ya kusaidia machine renovation kama sugar factories zina apply, kama out of crop maintenance, wa maintain machines, sugar industry inarudi sawa. Na hiyo ndio nahakikishia wakulima wa Mumias, West Kenya na Nzoia Sugar Company tunarudi sawa sawa penye tulikuwa.
Okay.
Shida ilikuwa vile tulitengeneza hii AFA, tulitoa tuliweka sugar board na crops zingine kama cashew nut, tea, zikawa zote pamoja. Lakini sasa hivi tumerudisha sugar board peke yake, itadeal tu na masuala ya sukari peke yake. Na directors watachaguliwa na wakulima wenyewe, directors wa kurani hiyo sugar board.
Okay.
Yeah.
Hivi tunazungumzia dates kama gani hivi? Maana unaongea ni kana kwamba ni karibuni, yani msha settle kila kitu.
Ni hivi ni karibuni, ni rais akiweka tu signature kwa home mswada, tutakuwa tumemaliza hii maneno ya sugar board inakuwa established immediately, pesa zinawekwa, tunaanza maintenance ya sugar factories, na I'm sure the president anakuja kutangaza hayo vile tunaenda Western.
Okay.
Yeah.
Maana katika hiyo tour pia president pia nasikia pia kuna kindumbwendumbwe pia kinawaka pia upande wa magharibi mwa Kenya. Mnasema kwamba kuna baadhi ya viongozi hususan Raila Amolo Odinga, mnasema hamtaki kumuona pale katika hiyo tour ya rais. Wewe mwenyewe pia quoting you.
Sisi tunasema hivi, local development requires local solution.
Ndio.
Sisi ndio wenye Western Province. Sisi tunajua shida za Mumias. Sisi tuachiwe maneno yetu. Sisi hatutaki viongozi kutoka nje kuja kusuluhisha maneno yetu. Sisi wenyewe tunajua mkulima Mumias anaumia namna gani, mkulima West Kenya anaumia namna gani, mkulima Butali. We need local solution. Hatutaki maneno ya siasa. So ukisema wao wanasiasa wengine wanakuja kutembea, sisi tunajua yule mwanasiasa anataka na awe mbele kwa hii maneno ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwa sababu sisi ni wajumbe wa ANC kutoka hiyo sehemu.
Okay.
Yeah. Mheshimiwa Musalia Mudavadi awe mbele, Mheshimiwa Wetangula, magavana wakina Oparanya wawe mbele, na sisi tuitwe wote tukae kwa meza tutafute suluhisho kwa shida zetu. Hatutaki mashowbiz ati watu wanatoka nje kuja kupiga makelele tu Western.
Okay.
Hatutaki. Sisi tunataka viongozi.
Okay.
Solution yetu ni viongozi, si kupatiana solution. Na tukae na rais tumwambie shida zetu.
Okay.
Yeah.
Maana umesema kwamba ni kana kwamba maybe rais anakuja kumendorse tena Raila katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Sisi kama ni siasa ya maneno ya Raila, sisi tutawakataza. Sisi ni viongozi pia. Kama mimi ni second term MP, tamkataza.
Okay.
Sisi tunataka development, hatutaki maneno ya siasa ya 2022. 2022 sisi tuko focus kwa Musalia. Tutawakataza kabisa. Raundi hii hatuchezi. Hatutaki siasa Mumias Sugar Company. Tunataka solution. Kama Raila kuja kupiga hapo mdomo siasa, sisi hatutaki hiyo maneno. Our leader is Musalia. And that is period.
Okay.
Yeah.
Savula huyo.
Isaac Mwaura, good morning sir.
Morning, morning.
Habari asubuhi.
Kwa salama kabisa kabisa.
Uko fiti eh? Tuko mbele pamoja. Isaac Mwaura, jana Murang'a kulikuwa kumewaka moto pale vile. Unasema kwamba ndio mkondo mpya mlima wa Mountain pale vile, ya kwamba endorsement ya Raila upande wa mlima Kenya pale vile. Maoni yako ni gani kuhusiana na hafla ambayo ilikuwa inaendelea jana upande wa Murang'a pale, Isaac Mwaura?
Sidhani kuna mambo makubwa yaliyotendeka. Huu ulikuwa mkutano wa kibinafsi wa wandani wake Raila Odinga, na sio mara ya kwanza kwa SK Macharia kumwendorse Raila.
Okay. Ndio.
2013 alikuwa kwenye CORD Summit ambayo ilikuwa ni ya Raila, Kalonzo, Wetangula na pia SK Macharia. Tulikuwa na mkutano mkubwa sana pale ni Uhuru Park, ambapo walitangaza rasmi kwamba SK Macharia ni mmoja wao, na nafikiri ilikuwa ni njama ya Raila kuhakikisha kwamba amepata uungwaji mkono na vyombo vya habari vya SK Macharia. Lakini hiyo ni haki ya SK pia, yeye ni binadamu, ni Mkenya kama watu wale wengine. Lakini bado hata ikikuwa ule wakati watu wa Mlima Kenya hawakumpigia kura Raila Odinga. Mimi mwenyewe nimejaribu kumuuza kule miaka 10, sikuweza bwana. Hata last time nilipokuwa nasimama kama mbunge wa Ruiru nilipoteza kura nyingi kwa sababu walikuwa wanasema kwamba bado nanuka ODM. Na pia wakakuwa sasa wanasema posta zangu, ninajua mimi napenda hii color ya yellow na black, eh?
Ehe.
Nimekuwa nayo kwa muda mrefu sana color ya yellow na black.
Ehe.
Sasa walisema yellow manjano, wakasema ni orange.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo gumu sana. Hata wale wote ambao wanasema watasema wanasimama na Mheshimiwa Raila Odinga, akina Waiguru, akina Nyoro, wengine wote watakwenda nyumbani. I can assure you.
Okay.
Ukitaka kuanguka uchaguzi vizuri bila kuulizwa na mtu, associate na Raila kule Central.
Ndio.
That is how bad it is, kwa sababu imewekwa kwa akili za watu kama sasa ni ideolojia, ni falsafa sasa ambayo sasa ni vigumu sana, na inaanza tangu wakati Jaramogi walikosana na Jomo Kenyatta, kwa sababu yeye alikuwa ndiye threat kubwa sana ya Jomo Kenyatta.
Okay. Ehe.
Jomo Kenyatta alikwenda akamchukua Moi wakatawala na yeye. Sasa hivi kuanza kubadilisha, unakuta kwamba mwaka wa 92 Ford ikagawanyika mara mbili kwa sababu ya mvurugano wa Jaramogi na Kenneth Matiba. 97 ikawa kuna muungano wa Kibaki na Raila ambao haukudumu. Baada ya uchaguzi Raila akaingia upande wa NDP ikaingia upande wa KANU. Mwaka wa 2002 ikakuwa ni NAK, baada ya miaka 3 ikasambaratika ikakuwa ni ODM sasa 41 against 1. Sasa 2013 ikakuwa ni mambo ya ICC, 2017 ikakuwa ni kama repeat match, unakumbuka?
Ndio.
Kwa hiyo saa hii mimi sioni kuna tofauti mkubwa, kwa sababu Uhuru Kenyatta mwenyewe rais, yeye mwenyewe ndiye aliweza kuweka hiyo kasumba ya kwamba tulikuwa tunasema kwenye mikutano na nilifanya zaidi ya mikutano 600 mimi mwenyewe kampeni ya Uhuru na Ruto katika eneo la Mlima Kenya.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo nilisafiri mpaka gari zikakwisha. Ulikuwa tu unataka kusema tu Uhuru State House, Ruto, nani Raila Bondo.
Ndio.
Hivyo basi hata ufai kueleza sera nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ile chuki imezidi mipaka, na kama Raila ndiye atakuwa kwenye debe, basi watu wa Mlima Kenya wataamuka kwa vishindo kuhakikisha kwamba wamempeleka Bondo vizuri na watakuwa wakitaka kumchagua William Ruto. Hiyo nakwambia kwa uhakika, kwa sababu unajua sasa hivi hatuna mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ndiye ataenda kusimama na kiti cha urais kwa ubabe mkubwa kutoka Mlima Kenya. Kuna wengi ambao wanawania na kila uchaguzi kuna wagombea wa urais wengi kutoka Mlima Kenya, lakini raundi hii sasa ni mtu ambaye siye wa Mlima Kenya ambaye atakuwa anafanya nini?
Okay.
Anachaguliwa, na sidhani itakuwa ni Raila Odinga.
Sijui Mheshimiwa Mwaura, hili swala unaliona namna gani? Maanake kuna vile wanasema kwamba mlima pia kuna vile kwa hivi sasa pia hauleweki. Nasemekana kwamba mlima pia kwa hivi sasa pia kuna vile umepasuka pia mlima. Umebatizwa mlima kwa hivi sasa huko na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Sijui hili swala unaliona namna gani? Je, huenda likaathiri maybe mipango yenu pia katika 2022?
Sidhani kwa kiasi kikubwa, sidhani kwangu mimi. Nafikiri ni watu wa kutoka nje ambao wanashabikia hilo, na jambo lilikuwa limetengenezwa na ODM yenyewe. Mwaka wa 2016 nilikuwa kwenye chama hicho. Peter Wanyande aliwahi kuandika karatasi ya kusema kwamba kama Uhuru atashinda uchaguzi basi haina budi kwamba Ruto atakuja kuwa rais. Kwa hiyo sio ati ni kwamba ati ni jambo geni, ni jambo ambalo limekuweko. Kwa hiyo sasa wao ndio wanafurahia na wamedanganywa kwa sababu ati yule Kariri Njama alipata kura fulani kule, na yeye alipata kura kwa sababu ya yeye mwenyewe kama mwanasiasa alikuwa amesimama ilikuwa mara yake ya tatu, ati kura hizo ni za Raila.
Okay.
Sasa ukidanganywa hivyo na kamanda, jamani, ukidanganywa hivyo na watu wengine kama hawa wanakuja kula breakfast kudiscuss Mount Kenya huko Mombasa. Nafikiri tuache kudanganyana. Ukweli wa mambo ni kwamba kumuuza Raila Mlima Kenya ni kama kuuza nguruwe Saudi Arabia.
Okay.
Mimi mwenyewe nilijaribu na wengi ambao wamejaribu hawakufaulu.
Wengi sana, hata nilikuwa na wengine kule Nyandarua Sunday. Tulikuwa nao katika hicho chama cha ODM akina Hakim, sijui kama anasikiza redio. Na walijaribu, tulijaribu sana, lakini kuna vile ambavyo kwa sababu ya kusema kwamba Kenya inahitaji mabadiliko, mabadiliko haya yamechukuliwa na watu wa Mlima Kenya kama kuwapinga wale. Na ikumbuke kwamba kwa muda mrefu kile ambacho kimefanya hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais ambaye amependwa na Wakenya, akakosa uungwaji mkono mkubwa sana katika eneo lake lenyewe, kwamba hivi kwamba kama vile viti vya MCA vya London, vya kule Rurii na kwingineko, na pia Juja na Kiambaa vikashindwa na Hustler Nation kwa sababu yeye mwenyewe alifanya hii handshake na Mheshimiwa Raila Odinga.
Ndio. Ina Kiambaa.
Na ukumbuke kwamba Mwashumbe, huyu Raila ameonekana akizindua miradi mingi sana kule upande wa Nyanza, na watu wa Mlima Kenya waliambiwa kwamba muhula wa pili wa rais itakuwa ama awamu ya pili itakuwa ya kuangazia masuala ya kinyumbani. Sasa wao wanahisi kwamba uchumi umezorota, biashara zao zimeweza kugonga ukuta, na pia sasa hivi ni kama kile ambacho ni cha muhimu ni hiyo handshake.
Okay.
Wenyewe hawaungi mkono hii BBI kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata kama inasema inawafaidi, lakini wanaona kama ni njama ya kuendeleza uongozi, na Raila mwenyewe ni kama amesikizana na hawa wandani wake kwamba wampe muhula mmoja wa miaka 5 ndiposa aachie mwingine. Kwa hiyo mambo kama hayo, Wakenya sio wajinga, wanaona kwamba kuna interests za watu hawa, na ndio sababu unaona kwamba hata wakionyesha picha kwa hii gazeti lenu la Standard, hawaonyeshi umati, wanaonyesha pale kwenye jukwaa. Hilo ninafaa kukueleza zaidi kwamba kwa sababu hakukuwa na umati wa kutosha, lakini wakwende every time Raila anakuja Central, anakuja kwenye hafla ambazo zimeandaliwa kama kwenye tent.
Okay.
Tungependa akuja aingie kwenye rallies huko na afuatwe na kina Murathe na Tuju na Kanini Kega na Wambugu Ngunjiri, afuatwe pia na Waiguru, waende wakisema na Sabina Chege, waende wakisema kwamba huyu ndio rais wao mtarajiwa. Tuone watafika wapi.
Okay. 31 minutes zimekatika tangu ifike saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Isaac Mwaura, vile vile pia Savula. Utafiti hii yote inawahusu nyinyi wawili viongozi by the way. Utafiti unaonyesha kwamba Wakenya 72% wanasema kwamba the country is not in the right direction kiuchumi. Na at the same time pia unaonyesha kwamba 46% of Kenyans wanaamini kwamba hii serikali iko kwa hivi sasa imejaribu pakubwa sana katika masuala ya infrastructure. Sijui maoni yako ni gani, Savula? Na why do you think kwamba Kenyans wanaona kwamba the country is not in the right direction?
Wakenya wanaona the country is not going in the right direction kwa sababu ya vitu mbili.
Ndio. Two things.
One, madeni mengi sana kutoka international donors na local donors. Ya pili, tax burden. Ushuru uko juu sana. Wakenya wanaumia sahi. Hata sahi ukichukua tu taxi sahi kutoka hapo ukienda town, unalipa ushuru kwa hiyo taxi.
Okay.
Eh? Ushuru uko juu sana. Wakenya wanaumia. Eh? Hiyo vitu mbili ndio inafanya Wakenya wanaona we are going the wrong direction.
Okay.
Saa hii Mkenya saa hii hana pesa. Post COVID amelimwa na COVID, soko imefungwa kama kule village, Kipkaren market ilikuwa imefungwa, Kakamega town ilikuwa imefungwa, Khayega ilikuwa imefungwa, ndio zimeanza kufunguliwa polepole. Wakenya hawana pesa kwa mfuko. Ndio unaona Kenya is going the wrong direction. Madeni yenye tunalipa kwa Chinese government, tunalipa madeni mengi sana. Ndio kwa sababu sisi chama cha ANC tumeleta mswada bungeni, bill ya Debt Management Authority, kuzuia Wakenya wasilipe madeni mengi haya. Na nataka tena madeni international ziwe restructured. Wakenya wametoka COVID, wameumia. Tunataka hii madeni ziwe restructured. Hizo ndio shida, lakini infrastructure wameanza kujaribu, lakini tuache ma projects kubwa kubwa mpaka vile economy ita improve.
Okay.
Yeah.
Isaac Mwaura, kwa hivi sasa kuna theories mingi sana by the way za kujaribu kufufua uchumi wa Kenya na kuhakikisha kwamba Mkenya yuko na pesa mfukoni mwake. Upande wenu wa UDA mnasema kwamba bottoms up approach. Upande mwingine pia unasema kwamba rural pesa zipelekwe katika mashinani na kadhalika na kadhalika. Je, unafikiria hiyo ndio solution ya kuhakikisha kwamba hii nchi Kenya imerejea katika right track, katika bottoms up approach?
Nafikiri usidanganywe na watu wakisema kwamba asiende rural economy.
Ndio.
Hiyo ni mambo ya ugatuzi na imezungumziwa tangu mwaka wa 92 kwa miaka 30. Na ndiposa unaona Wakenya wamechoshwa na hiyo nadharia. Kwa sababu hawa wanasema shida ni katiba.
Shida ni kuwa na viti pale, vyeo pale juu. Wacha nikupatie takwimu ili uweze kuelewa, Mwashumbe.
Yes.
Mwanzo, Kenya ni nchi ya dola bilioni 100 uchumi wetu, GDP. Na kati ya hizi dola bilioni 100 ama trilioni 10 kwa Mkenya ili aweze kuelewa zaidi, kuko na watu 90 peke yake ambao ni dola billionaires. Yaani asilimia 90 ya uchumi wetu iko na watu 90 peke yao. Wale wengine wote milioni 50 wako na hii trilioni 1 ama dola bilioni 1. Na ukumbuke JM Kariuki alisema kwamba tuko na nchi ya 10 million beggars and 10 billionaires and 10 million beggars. Huo ulikuwa ni mwaka wa 75. Mimi kama Isaac Mwaura sasa nasema tuko na 90 billionaires and 50 million beggars.
90 billionaires and 50 million beggars.
And 50 million beggars. Yeah, wale watu ambao ni dola billionaires, yani mtu ako na milioni 100 na zaidi peke yake kama pesa zake, ni watu 8,300 Kenya nzima.
Ndio?
Na Kenya hii ili uweze kuwa wewe ni tajiri kwa ile top 1%. So ile tumesema 90. Sasa kwa top 1% unafaa kuwa na utajiri wa milioni 2.2, ndugu yangu. Na isitoshe kwamba zaidi ya watu wengi tu asilimia 75 kwa mia wanapata shilingi 50,000 kwenda chini ambao wako katika serikali na kadhalika. Biashara za watu ambazo zinapata shilingi 200 kwa siku, yani watu ambao wanaishi chini ya ufukara, yani poverty line, ni watu milioni 16 na 16 million.
16 million ambayo ana make 200 shillings per day.
Hawa.
Ndio?
Sasa unajua hawa watu ndio tunafaa kusaidia waweze kuinuka katika uchumi, kwa sababu ukiongeza kipato chao maradufu utapata kwamba unaweza kutengeneza, yani wakipata shilingi kati ya shilingi 400 na 600, hawa watu wanaweza kuongeza kiwango cha uchumi kwa dola kwa pesa shilingi trilioni 5, karibu nusu ya uchumi wetu.
Okay.
Na vivyo hivyo basi ukisema asilimia 16 hizo hela uweze kuzitoza ushuru, ile inaitwa VAT, kwa sababu wanatumia bidhaa na kadhalika kwa kujumuisha, utaweza kupata angalau shilingi zingine trilioni 1.
Ndio.
Bajeti yetu sasa hivi ni trilioni 3, na unahitaji tunachukua asilimia 15 ya bajeti kutoka kwenye GDP yetu, kumaanisha ni 1.5 trillion ambayo tunachukua kama kodi. Ukiongeza trilioni 1 basi unaweza kumudu bajeti ili upunguze kile ambacho tunakiita ni kukopa.
Okay.
Kukopa kwingi ambako wacha nikuelezee zaidi sababu umeniuliza hilo swali.
Okay.
Na mimi nimekuwa mwanakamati wa bajeti ya Bunge la Kitaifa na naibu mwenyekiti katika kamati ya bajeti ya Seneti. Kwa hiyo ninazungumza tu sio tu kama Mwaura, nazungumza pia kama mtaalamu na nimesomea haya masuala kule Afrika Kusini na pia Uingereza. Niseme kwamba kuko na vile ambavyo hizi benki zetu zinakopesha kila mwaka zaidi ya bilioni 900 kwenye serikali. Miradi hii ambayo umeisifia hapo ya miundo msingi, infrastructure. Lakini ukichukua miundo msingi ambao pengine unafaa kuwa na wa bilioni 60 na ilhali unaweza kujengwa na bilioni 30. Hizo zingine zinaibiwa tu, ndugu yangu, zinatengeneza makampuni ya kibinafsi ambayo sasa inaitwa trickle down, ambayo sasa wewe na mimi tukaajiriwe kule, wakule minofu tukikula makombo, unaona?
60 billion. Okay.
Lakini sisi tunasemaje, hizo pesa zikiwekwa kwenye mchuuzi wa kawaida, na hahitaji pesa nyingi. Wakenya wanajua jinsi ya kufanya biashara zao. Hawa mama mboga, hawa watu wa wheelbarrow, wa tuktuk, mpatie mtu, unakuta kwamba biashara ya mtu ni ya shilingi 5,000, 10,000. Na je, ukiongeza na riba ya chini ama hata pasipokuwa na riba, yani atawezaje kujiinua? Kwa sababu you give a million people money to create a million possibilities. Lakini kuna vile ambavyo tunafikiri hapa juu, tukishagawana uongozi kwa misingi ya kikabila, inafanya kwamba kuna watu wachache pale juu ambao wana utajiri wa kupindukia, ndugu yangu.
Okay.
Na ndio hawa madola bilionea hawa 90. Uchumi wetu umetengenezeka vile, lakini watu wengi wanaishi katika hali ya uchochole ya umaskini. Masuala ya bottom up yanaangazia mihimili minne ambayo ningependa kuelezea.
4 points, huh?
Mwanzo ni masuala kuhusu riba na mikopo na fedha, pesa mfukoni. Muhimu sana kwenye biashara na pia kusaidia, kwa sababu tayari tumefanya vile kupitia kwenye Uwezo Fund na Youth Fund.
Na mifuko ya fedha kama hiyo ama hazina kama hizo, tuweze kuangalia changamoto zile ambazo zipo pale, tunaweza kuzitumia ili tuweze kuziondoa.
Okay.
Unaelewa, yani tu best practices tuweze kuhakikisha kwamba wale ambao wamefaulu walifaulu kwa njia nyingi. Jambo la pili katika tu huo mhimili moja ni kwamba No, ni hapo kwenye economic empowerment.
Riba na mikopo ya kwanza, pili.
Ndio tunaita hiyo bottom up, yani wheelbarrownomics.
Okay.
Wheelbarrownomics. Sasa hii wheelbarrownomics inamaanisha kwamba pia uweze kuwa na kitu kinaitwa market segmentations kwa sababu ya value chain. Sababu watu wote ambao katika soko wanauza nyanya, basi nani atanunua? Unaona? Lazima tuangalie kaunti hii kama vile Mheshimiwa Savula amesema. Haya ni mambo ya sukari. Kaunti ile nyingine sio tu mambo ya maharage, unaweza kufanya pareto, unaona, kama kule Laikipia. Vivyo hivyo kila kaunti ama sehemu bunge ama eneo lile ambalo unaweza kugawanya Kenya, ufanye market segmentation ili ndio uweze kuwa ukijua kwamba zile bidhaa ambazo unazitengeneza zina soko, na soko sio hapa Kenya ya watu milioni 50. Kuna soko kubwa sana, kuna kitu inaitwa ACOFTA, African Continental Free Trade Area.
Ndio.
Je, tunawezaje kuwezesha wananchi wetu waweze kupata soko katika Afrika? Kwa sababu Afrika ina watu bilioni 1.2.
Okay.
Hilo ni soko kama lile la kule China la watu bilioni 1.4. Ni vile kwamba ile ni nchi moja. Na sasa hivi unaona hata Kiswahili kinafundishwa kule Afrika Kusini. Unaona? Yani tuna mtizamo mkubwa. Kama kuna hii soko ya kule Ethiopia, sasa tunapeleka Safaricom kule. Ukiangalia upande wa kusini mwa Ethiopia kuna watu milioni 40 pale ambao pia wanaweza kutusaidia kama Lapsset inaweza kutengenezwa.
Okay.
Yani naweza kuhadithia, na kuna kitu inaitwa value chain addition. Tuje kwa muhimili wa pili, ni mambo kuhusu nyumba, ujenzi.
Ndio.
Big Four agenda ilikuwa imeelezea vizuri mambo ya ujenzi wa nyumba, lakini haikutendeka kwa sababu mortgage market ya Kenya hii ni watu 30,000 peke yake. Yani mimi na wewe ambao tunaweza kuchukua mkopo wa kununua nyumba, lakini unaweza kuhakikisha kwamba una nyumba ambazo ni za bei rahisi, kwamba mtu ambaye analipa kodi ya shilingi 15,000 analipa sio eti kupanga, lakini kununua ile nyumba kwa muda mrefu.
Okay.
Kuna social housing ya wale ambao wawezi waka afford chochote kama upande huu wa slums, unaona. Na pia kuna ile market rate ya middle class, wale ambao wako na mshahara kama mimi na wewe pengine ama wengine huko. Yani ukuwe na hiyo categorization ya tatu. Housing ni muhimu kwa sababu itaweza kuleta kazi nyingi sana, wale ambao ni wahandisi, wale plumbers, watu wajenzi mawe na kadhalika. Hiyo itasaidia sana ukitarget vile tulikuwa tunasema kwamba nyumba milioni kadhaa ama hata 500,000, kwa sababu tunasema milioni 1 na hazifiki.
Okay.
Alafu huje na new technology za kujenga, ndio tusitumie pia pesa nyingi sana kujenga nyumba ambazo unajua, I mean, binadamu anaishi miaka ngapi? 70, eh? Kwa nini ujenge nyumba ya miaka 200?
70 years.
Tengeneza nyumba ambayo itaishi baadaye, utabadilisha kwa Kenya inasonga mbele. Pia jambo lingine hiyo sasa ni the second pillar. Ya tatu ni kuongeza mambo ya ambayo yanahusika na afya. Afya kwa sababu ndugu yangu ukiangalia NHIF vile ilivyo sasa hivi, Wakenya wanalipa shilingi 500, wale ambao mimi na Savula wanalipa shilingi 1700. 1700, 1700. Sasa 1700 na yule mwingine analipa 500, na sote tunapatiwa huduma ambazo zinafuata. Lakini tungekuwa na sera kwamba unalipa kama ni percentage ya basic pay yako, utakuwa na system ambazo kwamba hizi pesa zinakwenda katika serikali za hospitali za umma, kumradhi. Kule Uingereza wako na ile National Health Service, mimi mwenyewe nimeitumia wakati nilikuwa mwanafunzi kule. Yaani kwamba sasa hivi ukiangalia NHIF ndugu yangu, shilingi bilioni 22 kati ya 38 zinakwenda katika mahospitali ya kibinafsi. Tumekosa maadili kwamba paka serikali hospitali kuu ya Kenyatta iko na private wing ya mabonyenye. Makaragosi wana safa. Jambo la mwisho katika hii bottoms up, kwa sababu watu wengine wanafikiri kwamba hatujafikiria nadharia yetu, ni kuwa na kile kinaitwa fiscal discipline.
Okay.
Kumekuwa sasa na utumizi mbaya sana wa fedha za serikali, uvujaji wa pesa za serikali. Kumekuwa na ubadhirifu wa mali ya umma. Na sasa hivi ukiangalia serikali ni kubwa sana. Kuna mashirika zaidi ya 245 ya kiserikali ambayo mengi yanafaa kufungwa kwa sababu yanatumia pesa kiholela holela.
Okay.
Ukiangalia idara za serikali, ukiangalia vile ambavyo zabuni za serikali zinafanywa, vile ambavyo bidhaa za serikali zinaweza bei ya bidhaa ambazo zinanunuliwa na serikali na hata huduma, mambo hayo yakiangaziwa kwa undani kabisa, tutaweza kupunguza zaidi Fedha. Kwa mfano kama Wizara ya Afya ipo na zaidi ya bilioni 90 ambayo vinatumiwa kulipa maafisa ambao wanafaa kuwa ni wauguzi ambao wanafanya kazi katika hospitali, lakini wako pale kama maadministrator.
Okay.
Kwa hiyo kuna changamoto kubwa pale hapo.
Vitu ni vingi.
Hizo ni pillars nne, mihimili minne ambayo iko katika hii bottoms up approach.
Nne.
Lakini kile ambacho tunafaa kusisitizia kwamba tunataka kitu kinaitwa equal opportunity kwa kila mtu, kwamba mtoto ambaye amezaliwa leo hii anaweza kuwa rais wa Kenya kesho.
Okay, Bwana Savula, hivi majuzi tu nimesikia kiongozi wako, party leader wako ANC, Musalia Mudavadi akipoke holes katika hii bottoms up approach. Na vile alikuwa akizungumzia ni kana kwamba maybe hai make sense. Does it make sense to you?
Yeah, ina make sense kwetu kwa sababu explanation ya Musalia alikuwa anapatiana ni ile economy, to build economy unaanzia top down approach.
Ndio.
Kama vile Safaricom ina operate, si bottom up approach. Ushuru unacharge ushuru wa juu kwa wale mabwenyenye, those who are able to pay taxes, alafu wa chini unawacover, alafu una create economy yenye na trickle down effects kutoka pesa kutoka juu kwenda chini.
Okay.
Hii ingine sijui hii model vile, sielewi hii model ya bottom up vile wataweza kuifanya.
Okay.
Lakini yangu ni ile ushuru wa juu wapate ule bwenyenye alipe ushuru mingi, kama vile Mwaura ameexplain tu hapa. Kama NHIF tuweke percentage fulani, kama ni 10% ama 5% ama 2% kwa net salary ya mtu, nani atalipa mingi? Kama unapata shilingi 200,000 mshahara na ule mwenye anapata shilingi 200 kila siku, nani atalipa ushuru wa juu? So tajiri alipe mingi kucover ule maskini. Hata mimi nimejitolea kule bungeni, sisi tunasema hiyo NHIF bill iletwe, sisi tuiangalie, to protect workers. Wale mabwenyenye walipe zaidi. Kama unafanya kazi Standard Group hapa, wacha Standard Group ikuongezee kitu kutoka kwa ile profit yake, ili tusaidie wale wa chini. Lakini ile nimesupport Mwaura ni ile kusema pesa za NHIF zisiende kwa private hospitals. Na hata mimi nimeshtuka saa hii Kenyatta National Hospital ina private wing. It's supposed to be a public hospital ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Private wing ya nini? Na hiyo mimi nitapeleka mswada bungeni tuchunguze why Kenyatta Hospital is a public hospital na ina private wing.
Okay.
Yeah?
Katika suala la ufisadi pia, maanake pale pia amezungumzia pia kuhusiana, nimesikia Mwaura pia akisema ufisadi ndio kidonda sugu hapa nchini Kenya cha uchumi wetu.
Yes.
Yaani ufisadi umetulemeza nyuma. Kusema tu ukweli, tunajua kwamba pesa zinaporwa hapa nchini Kenya. We know pesa zinaibiwa hapa nchini Kenya. Lakini pia nyinyi wanasiasa pia mmeelekezewa pia kidole cha lawama ya kwamba wakati mmoja wenu maybe anapohusishwa pia na masuala ya ufisadi, kwa mfano akiwa katika mrengo wako Savula, utajitokelezea na kumtetea. So how are we going to finish this ufisadi, Savula?
Ufisadi, we have enough institutions. EACC, DCI tumeipatia pesa ya kutosha kupigana na huu ufisadi.
Okay.
Lakini shida ni systems. Fulani yuko kwa serikali, karibu na serikali, msishike yeye, msipige yeye. Protection, protection. Kama angalia hii scandal ya KEMSA. Hii scandal ya KEMSA, Uhuru alisema within 21 days report hiyo imefikia yeye, watu wamepelekwa kotini. Saa hii ni miezi 6, hakuna kimetendeka kwa hii maneno ya KEMSA. Umeona mtoto ameenda kotini KEMSA?
No.
Protection, watu wanakuwa covered. Protection. Lakini wakiona huyu Savula yuko ile mrengo mwingine wanatwanga. Wanasema oh, ukiona huyu mwingine yuko mrengo mwingine wanatwanga. Lakini wale wengine wako kwa system wanakuwa protected. Na tunawaambia siku za mwizi ni 40 na watalimwa.
Okay. Okay.
Watalimwa, serikali ingine itakuja na itawalima. Mwezi ibia, mwezi iba pesa hata ya mask ya COVID. Alafu mnakuwa protected.
Okay.
Umeona mtu ya COVID akienda kotini? Wale waliiba KEMSA? Hakuna hata mmoja mpaka saa hii. 6 month investigation gani unafanya more than 6 months? Lakini angekuwa mtu ya mrengo mwingine, angekuwa saa hii amelimwa amepelekwa kotini.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa Isaac Mwaura, hii story tumeizungumzia sana ya ufisadi by the way. Mnasema kwamba zile sekta za serikali zinafaa zidili na ufisadi kidogo zimezembea hili swala. Do you think maybe we need to change the sherias, maybe tunafaa tubadilishe the system the way we're dealing with corruption hapa nchini Kenya, Mheshimiwa? How can we finish this thing?
Niliwahi kuleta mswada wa kwanza wa ufisadi, kupigana na ufisadi kule katika bunge la Seneti wakati uliingia mwaka wa 2017, na nimekuwa mwenyekiti, nimekuwa katibu wa APNAC, African Parliamentarians Network Against Corruption, ambayo ni muungano wa wabunge wote ambao wanapigana na ufisadi kwa muda sasa hivi. Na tumekuwa tukishirikiana sana na asasi mbalimbali Kama vile EACC, tume hiyo na ile Anti-Corruption Committee na watu kama DPP. Tumekuwa tukiwasiliana na Asset Recovery na kuna ile multi agency. Mimi mwenyewe niliuliza hiyo swali na wakakuja kujibu kule kwenye Senate, lakini walianza vizuri kweli. Ni kama vile ambavyo Wakristo tunasema unaanza kwa roho unamaliza kwa mwili. Wakati tuliona Kinoti na Noordin Haji walipoanza kazi, walianza vizuri kwa kweli, na tuliwasifia sana, walionekana kama wanaelewana, lakini ikaingia sasa masuala ya kisiasa. Hawa ni Wasomali wasishikwe, hawa ni wale ambao wanaunga Mheshimiwa William Ruto, ni wafisadi. Hata waliorodheshwa kwenye gazeti ya Daily Nation nafikiri wiki mbili tatu zilizopita. Kesi nyingi tu, hata yule ndugu yangu Rigathi Gachagua ambaye alifanya kazi na serikali ya Bungoma, sasa inasemekana ni ufisadi. Ikiwa sasa unaanza ku weaponize war on corruption kama vile Mheshimiwa Savula amesema, sasa inakuwa kwamba wale ambao wanakuunga mkono hawatafanyiwa investigation. Wale ambao waliiba pesa kule KEMSA wanajulikana. Kina David Murathe walisemekana kwamba na ile kampuni yake ya Kilig walichukua zaidi ya bilioni 4. Hilo swala lilifika wapi? Nafikiri hata lilileta tumbo joto katikati yeye na JB Muturi. Kuna watu walitajwa sana, unasikia hawa kina Sabina Chege walitajwa kule, lakini kwa sababu wao wako katika mrengo wa kieleweke, na hilo jina mimi ndio nilibuni by the way July 2018, hawa hawaulizwi kwa sababu wao wako politically correct, yani wao wanaunga mkono hiyo. Unajua kuna msemo ambao President Kenyatta alikuwa anasema kwa Kikuyu, wewe kanyoni gakwa weithe hithe na woneka ndũrĩ wakwa, yani wewe jifiche lakini ukionekana sio wangu. Hawa sasa kuonekana ni kuingia katika upande huu mwingine wa nini, wa siasa. Wengine ambao tunajua kama kule upande wa kwetu huko watu wameibia watu pesa wakasema wananunulia mashamba, hao ndio wanakuwa wakitumiwa kwenye social media na kwingine kupiga kelele ili wasifurushwe na serikali. Lakini wewe mwenyewe wakati unaingia upande wa kusupport Mheshimiwa William Ruto unawekewa scandal, unawekewa scandal, unawekewa scandal.
Okay.
Na hata wale ambao walikuwa wanasimama kule Kiambaa, wengine wao walirudi upande wa Jubilee kwa sababu walisemekana kuna kesi kwenye DCI. Sasa nasema hivi in short, ukifanya mambo ya kupigana na ufisadi iwe ni mambo ya kisiasa, basi unakosa ule uungwaji mkono kuna wananchi, kwa sababu wanaanza kuona unacheza siasa na mambo ambayo yanafaa kuwa serious.
Okay.
Na pia kuna kitu kingine ambacho watu wanafanya, Mwashumbe, tuseme mimi na wewe tuibe, sisemi tumeiba.
Tuseme.
Sasa mimi ni make sure wewe umeshikwa ndio I cover up for myself, so that nikiulizwa nitasema sasa Mwashumbe alishikwa, lakini mimi mwenyewe ndio ninajisitiri ndiposa nisionekane kwamba mimi ni mfisadi.
Okay.
Lakini Wakenya wanaona, kwa sababu wale ambao wanaiba zabuni, wengine wanaiba kupitia sera.
So tutamaliza vipi, Mwaura? Swali langu how can we, is there a way to finish corruption? Maanake it's like maybe imekuwa, maybe haiwezekani, sote tu sisi wa Kenya ndio tabia yetu, sisi wa Kenya ni waizi, sisi wa Kenya ni wafisadi. How can we finish the solution of corruption? What is the solution?
Mimi nafikiri kwamba tusikose tamaa, kwa sababu ukiangalia nchi zingine ambazo zimeendelea, zilipitia changamoto kama hizi.
Okay.
Ukiangalia Uingereza miaka ya 1800 walikuwa na ufisadi mkubwa huu hapa, lazima ungejua mtu ndio uweze kupata huduma ya serikali. Tumeweza pia kupiga hatua, tusiseme kwamba hatujapiga hatua, kwa sababu angalau sasa kuna taasisi tofauti na watu wanazungumzia swala hili kwa ujumla. Ukifika mwaka ya 80 kule watu walikuwa wanaiba tu, yani ungekutana na waziri akupatia zabuni, hakuna hata procurement committee. Unaona, kuna watu ambao wameondolewa katika serikali mawaziri kwa sababu wamekisiwa kwamba wameiba. Tusiseme kwamba hatujapiga hatua, lakini kile ambacho kiko ni kwa sababu imekuwa sasa ni tamaduni yetu kuiba.
Okay.
Yani hata mimi na Mheshimiwa Savula tukitoka pale nje tupatane na watu pale watakwambia hey, za macho. Yani unalipia kuona macho. Yani askari akikusaidia pale, ukienda kwenye supermarket ati mtu amekusukumia trolley, ukiuliza mtu directions anakuambia basi unaniacha namna gani?
Za macho.
Sasa hata siasa zetu uniangalie juu, sijui kama ni Monday, eh? Gazeti lenu lilikuwa limeorodhesha zile fedha ambazo mtu anafaa kutumia kusimama katika eneo bunge. Mimi mwenyewe last time nitumia 30 million.
Ndio.
Savula anaweza kutuambia alitumia ngapi last time.
Wewe ulitumia 30 million.
Yani literally wa Kenya lazima nitumia 30 million.
Savula ulitumia ngapi?
45.
Angalia.
45 million.
Sasa kama wewe ndio ukuwe mbunge hivyo, unahitaji pesa kama hizo.
Ndio.
Ni Wakenya wagani ambao watapata pesa kama zile? Yani kama sasa Kiambaa, tutumie hata Kiambaa juzi.
Upande wa Jubilee inasemekana ilitumika 140 million.
Hey.
Upande wa UDA ilitumia about 50 million.
Ndio.
Tuseme ni milioni 200, like, although niliona Murathe akisema ni milioni 300, pengine kuna zingine zilikuliwa hazikufika kwa ground. Lakini inamaanisha kwamba Wakenya lazima wahonge, wapatie sukari, wapatie ati unga, wapatie maharagwe, wapatie yani imekuwa ni kasumba ambayo ipo.
So ni kasumba yetu sisi wa Kenya.
Mimi mwenyewe nilipatiana chakula ngapi last time kule Ruiru? 22,000 food packages. 22,000, lakini Ruiru ndio the biggest constituency in Kenya kwa idadi ya watu. Kwa hivyo ni vizuri watu waelewe pale. Inahitaji kuwa na wabunge watatu wanne.
Okay.
Changamoto ni kwamba tushakuwa na ule uzoefu wa kwamba kama hutapatiwa kitu hautafanya kitu bure. Kwa hiyo wale watu ambao watu wana haki maadili mazuri hawawezi wakakuwa viongozi, kwa sababu ndio posa uwe katika serikali unahitaji kuwa umeifisidi njia yako ya kuwa kiongozi, na sasa ukifika pale ndio utaokoka. Unaona?
Okay.
Na sheria inatumiwa kuegemea upande mmoja kuliko ule mwingine. Yaani kuna ile uneven application of the law.
Thank you. Asante. Mheshimiwa Savula.
Yes.
Pesa mlikuwa mnapigia fujo kuhusiana na zile ODM walikuwa wataki kuganyia vyama vingine. Naona pesa imetoka tayari. Naona tayari chama chako pale vile kitapokea 12.9% ambayo ni 43 million. Ushaona? Je, ni kumaanisha vile pesa imetoka kwa hivi sasa? Now you guys, you can sit down and talk about NASA ama ndio imeisha kabisa. At the same time pia namuona party leader wako yuko all over the country kujaribu kusukuma sera yake ya 2022. Is he going alone ama kuna kwenda namna gani, Savula?
Kwanza nitaanzia pale kwa pesa.
Kwa pesa.
Sisi hatujaona hiyo barua. Hata jana jioni nimeongea na Mheshimiwa Musalia, hiyo barua haijatufikia.
Okay.
Lakini nasema mbona unaleta pesa dakika ya mwisho? Hii ndoa imevunjika tayari. Hiyo NASA sisi ni maneno iliyopita. Kwa sababu tumekuwa tukiuliza wenzetu kwa ODM, wapi hizi pesa? Leteni bank statement tuweke kwa meza, tuangalie. Na kuna sharing formula. Huh?
Is this the right sharing formula ambayo iko hapa, Savula?
Formula, that is not the right sharing formula. Hiyo ni formula ya ODM. Kuna formula yenye iko na Registrar of Political Parties. Ile yenye Raila aliweka kidole, Musalia akaweka kidole, Wetangula akaweka kidole, Kalonzo akaweka kidole. Hiyo ndio formula nitakana itumiwe. Lakini wanakaa mkutano wa ODM wanasema tunawapatia hii. Hii ni haki yetu. Ndoa hii imevunjika, sisi tumefocus mbele. Sasa hivi sasa Musalia anatembea Central kule kwa sababu yeyote mwenye atapata kura ya Wakikuyu 50 plus 1 atakuwa president. Kwa sababu ku Central Kenya hakuna strong presidential candidate. Mtu mwenye yuko Central Kenya strong ni Ruto, na sasa hii tunaingiza Musalia huko, tunataka awe strong kule kwa sababu hakuna mtu mwingine kule Central Kenya. Halafu tupate pockets zingine, ndio tumealikwa na gavana Lee Kinyanjui Nakuru, tukafanya siasa zetu vizuri. Tumetoka huko tumeenda Nyeri tukafanya vizuri, tumetoka Nyeri tumeenda kwa Kimemia tumefanya vizuri, na tunaalikwa na magavana wengine pole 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 pole, kwa sababu sisi tunacheza siasa ya amani.
Okay. Jamani, Savula, kuna etieti za hapa na pale.
Sisi yeah.
Nitaongea pole pole by the way. Mwaura pia yuko hapa pia atasikia. Nasemekana kwamba pia kuna mazungumzo kati yenu pia na upande wa kina Mwaura. Je, ni ukweli kuna mazungumzo kati ya maybe ya Musalia na vile vile pia William Samoei Ruto?
Hatujaanza mazungumzo yote, lakini siasa ni interest.
Siasa ni interest, eh?
Siasa ni interest, lakini hatujaanza mazungumzo yote yenye nimesikia. Sisi tunasukuma saa hii kama ANC mbele.
Okay.
Mazungumzo tunaweza zungumza siku zikija, tukaribia uchaguzi, kwa sababu tunataka uungwaji mkono. At least wakina Mwaura wamekula kidogo deputy president miaka 10 bana. Sasa watu waachie sisi tukue president bana. Wamekula kidogo miaka 10. Kwa sababu alishia serikali Uhuru nusu, Ruto nusu. Sasa hii bana watu waachie Musalia. Sisi tumekuwa kwa baridi bana. Miaka 10 bana.
Zaidi ya miaka 10.
Tangu Musalia awe deputy prime minister. Zaidi ya miaka 10 ndio kwa baridi bana. Zaidi wakati wetu.
Okay.
Hata mimi nikienda kutafuta kitimoto ile ya Kakamega County Governor, huku juu nitasukuma tu Musalia awe mbele. At least tufaidike na sisi kidogo.
Okay. Okay. Mwaura pia Mwaura tuibie kidogo bana. Upande ni vipi? Maana namuona upande wenu pia ni kana kwamba maybe ni kana kwamba mtaki muungano, mko sawa tu kivyenu.
Hapana, hapana. Unajua kidole kimoja hakiui chawa.
Ndio.
Nafikiri Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa William Ruto waliwahi kuwa deputy party leaders wa ODM, na nilikuwa na wao kule.
Na hauwezi ukasema kwamba hutaungana na mtu yoyote, kwa sababu ulikuwa kufikiri kwamba Uhuru na Raila watafanya kazi pamoja. Kwa hiyo it's still open. Unajua hii inaitwa transfer window. Lazima kuwe na zile coalitions. Lakini mwanzo ukija kwenye meza lazima uje pia na uzito. Usikuwe wale wanaitwa empty vessels, empty forces, eh?
Kuna mtu unazungumzia Mwaura ama nani jamani?
Empty forces. No, nasema tu kwa ujumla kwa sababu ukiangalia Raila anapenda sana kutumia wale wanaitwa empty forces.
Okay.
Unakuta Joe Nyaga ametoka Mlima Kenya lakini hana wafuasi, lakini kwa ile optics inamsaidia kuonekana yeye ni national. Lazima ulete kitu kwenye meza kwa sababu hii 50 plus 1 ni kitu ambacho lazima tuhakikishe kwamba watu wamefanya nini?
Umekifanyia kazi.
Wamepata, kwa sababu kama pengine uko na 45%, so unahitaji zile zingine 10% ama na kadhalika. Na tuseme kwa hii Kenya yetu sasa hivi ni vigumu sana kuwa na mtu mmoja peke yake ambaye anaweza kushinda kura peke yake. Kwa hiyo sisi kama watu ambao wana support the Deputy President William Ruto, tunamuencourage sana aweze kuwa na mazungumzo na viongozi tanzu wa vyama tofauti. Kila ambacho naunga mkono Ayub vile anasema ni kwamba niliona kitu cha kufedhehesha sana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikwenda Ukambani na Raila kwa Kalonzo, na waka make sure kwamba ati yule amekaribia Uhuru ni Mutua na Kivutha na Ngilu, Kalonzo aliyekuwa kule.
Kiti.
Yaani unafanya mtu madharau kwa nyumba yake ambaye amekusupport hivyo.
Kona.
Unakosea mtu heshima kiasi kile. Sasa hivi jana tuliona Mutua ameenda na Raila huko Mount Kenya. Yaani wanaambia Kalonzo kwenda hatukutaki. Na Kalonzo ndiye kusema kwa sababu tuliona uchaguzi wa Kavindu kule ulivyofanyika kule
Senator Machakos.
Machakos, Machakos, yeah.
Kama sasa Kalonzo atafanyiwa hayo madharau, aje aungane na Mheshimiwa William Ruto. Huku tuna nafasi. Kwa sababu watu ambao wamefikiria sasa, hata ndio nashukuru vile unasema Savula kwamba hamtaki Raila kuja kule Western. Sababu inaonekana ni kama tayari Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni kama anamuendorse nani? Raila. Sasa hawa wengine na walikuwa wametengeneza njia hivi. Eti watu wapitie kwa Uhuru, huyo ni Gideon na wale wengine wa Kikuyu wadogo hapo, na wengine wapitie kwa Raila au akina Kalonzo na Musalia, lakini wamevunja hiyo NASA mpaka naona Norman Magaya ameingia Wiper. Sasa ni kumaanisha kwamba saa hii, na gazeti lenu pia jana lilisema kwamba ndoa ya Kalonzo na Raila imekwisha.
Raila imevunjika, ndio,
Mkusha.
Unaona?
ndio.
Sasa vile ambavyo mlikuwa mnasema kwamba, na unajua hii mambo ya kuringia watu wengine, ati nilipata 6.7 million nikiwa peke yangu, nyinyi mlikuwa hamnisaidii. Hawa ni viongozi ambao wamekuwa katika siasa. Wacha watu wengine wakukulia wengine kwa mfuko kama njugu karanga.
Okay.
Saa hii tuambiane ukweli, kizazi kimebadilika, watu wamechoka, tunafaa kuwa na uongozi bora na mpya hapa Kenya.
So
Na hii mambo ya kushinda ukisema ukilia ng'oo tulikuwa na ndio, tulikuwa na wewe kwa sababu ilikufaidi kuwa na mimi ule wakati. It is about interest. Hakuna mtu anaendaga kwa siasa ati ni kupembelezana. Kama ulikuwa na Isaac Mwaura alikufaidi wakati ule.
okay.
Saa hii pia ufaidika na wengine, lakini kama ameenda kwingine ni haki yake.
Tumalizie hapo Mwaura, tukiwa tunamalizia na hapo kwa sekunde 5. Mwaura, tunajua kwamba support yako iko katika Deputy President William Samoei Ruto. Wewe William Samoei Ruto 2022 Mwaura yuko upande gani?
Of course ni yeye. Kwani si mimi huyo ndio, that's my presidential candidate. Kwa nini tulisema ya Uhuru 10?
No, Mwaura 2022 atakuwa anakimbia kiti gani?
Oh. Oh no, nitakuwa nikisimama tayari kule kwetu Kiambu ninasimama.
Ndio.
Ninasimama kwa kweli, nitakuwa kwenye debe.
Kama nini?
Katika ubunge wa Ruiru watu wanashabikia sana, wengine wanasema seneta wa Ruiru. Nafanya takwimu zangu ile ambayo nitaona wananchi wanataka, tuko kwenye debe kabisa.
Okay. Savula, unaimalizia namna gani ndugu yangu?
Na sio, na ni chama chile ambacho cha Deputy President William Ruto.
Okay. Unaimalizia namna gani my brother Savula?
Mimi nasukumana na kiti ya gavana Kakamega County na na uhakika wa Kakamega watanipatia hiyo kiti kwa sababu ya development record.
Kidumbwandumbwe kiko namna gani upande wa Savula?
Sijaona dalili ya shida yote kwa sababu mbele iko sawa.
Hivi unashindana na nani huko?
Mimi nashindana, sijui wale nashindana nao
Unataka afanyie campaign?
kwa sababu ukianza safari lazima upambane uhakikishe umemaliza hiyo safari.
Okay.
Na safari ya Kakamega County tunapingana kwa level ya maendeleo.
Kwa mpigo.
Kwa mpigo ya maendeleo. Yale nimefanya kule Lugari, kutengeneza zile colleges kule Lugari, tutapeleka watu huko kuanzia 2022 Januari kutoka constituency zingine waangalie ndio wanipime mimi.
Okay.
Na wale wengine wanataka tena hii kiti, na wabebe watu wawapeleke waonyeshe walifanya kitu gani, ndio tupimane kwa level ya maendeleo. Lakini na uhakika wa Kakamega watanipatia kiti.
Tell me something, manake hiyo tena wahusu. Niambie kitu. Kwa mfano kwa hivi sasa Mheshimiwa Kidero alikuwa gavana hapa Nairobi na inasemekana atawania kiti hicho cha ugavana upande wa Homa Bay. So does it mean atarun kwa term mbili ama atarun kwa moja tu peke yake ama inakwenda namna gani? Na kama yeye atafanya hivyo, does it mean pia wale magavana ambao kwa hivi sasa wanaenda nyumbani anaanza kutoka pale ambapo alikuwa akirun kwenda katika kaunti nyingine kurun for governor?
Gavana mwenye amerun two terms na amemaliza two consecutive terms hawezi run term mwingine mahali pengine.
Kwengine tena. So kama umerun moja kama vile alikuwa Nairobi na kwa hivi sasa ameenda upande wa Homa Bay,
Unakubalika kwenda kurun term ingine huko.
ata run for two terms upande ule.
Anaweza run for two terms kwa sababu inatakana two consecutive terms.
Okay.
Yeah.
Kama ulitumia 40 million ku run kiti cha Lugari, hivi ugavana utatumia kama pesa ngapi, Savula?
Yes. 300.
300 million.
Yes.
Thank you very much. Jamani, asanteni sana. Natamani tungeendelea na mazungumzo, lakini kidogo muda umetupatia kisogo.
Asante.
Thank you very much.